Diamond Platnumz amezidi kuonesha umwamba nchini Kenya. Hiyo ni katika mtandao wa TikTok. Amekuwa mfalme wa TikTok huko nchini Kenya. Anasema hivyo kwa sababu hii leo TikTok wametoa listi ya wasanii wanaofuatiliwa sana katika mtandao huo wa TikTok kupitia challenge mbalimbali. Diamond amekuwa wa kwanza kabisa katika listi hiyo ya nyimbo ambazo zinafuatiliwa sana katika TikTok huko nchini Kenya. Na yeye mwenyewe Diamond Platnumz hajaweza kuichukulia poa listi hiyo. Ameshare posti katika mtandao wake wa Instagram katika Insta story, katika posti ambayo inasema kwamba Diamond kupitia nyimbo yake Anaanzaje imekuwa nyimbo maarufu kupitia TikTok huko nchini Kenya. Katika listi hiyo Diamond yuko namba 1 kupitia katika nyimbo yake Naanzaje. Namba 2 ni Chike pamoja na Simi kupitia katika nyimbo ya Run Town au maarufu kama To You. Namba 3 imekamatwa na Zuchu kupitia nyimbo yake ya Sukari, wakati namba 4 imekamatwa na Nandy kupitia nyimbo yake ya Nimekuzoea. Namba 5 yuko Kidi kupitia nyimbo yake ya Touch It. Baikoko ya Mbosso imekamata namba 6. Nyimbo iliyokamata namba 7 ni ya Gucci ya msanii Jennifer. Katika listi hiyo namba 8 yuko Killy pamoja na Harmonize wakiwa na nyimbo yao ya Ni Wewe. Mbosso pia yupo katika listi hiyo akiwa anakamata namba 9 katika nyimbo ya Fall, na namba 10 inakamatwa na Jah Prayzah kupitia katika nyimbo yake ya Danger. Mtandao wa TikTok umekuwa maarufu sana nchini Tanzania pia, na wasanii mbalimbali pia wakiweka vitu vyao huko, hususan wasanii wa Bongo Flava katika zile challenge kwa ajili ya kupromote pia nyimbo zake. Diamond huyo amekuwa king, na katika posti hiyo ameandika WCB Wasafi akiweka na alama ya king. Ukiona hapa kuna wasanii wake wawili Zuchu pamoja na Mbosso wameingiza nyimbo zao katika listi hii ya TikTok huko nchini Kenya. Unaonaje juu ya umwamba huu unaoonyesha Diamond huko nchini Kenya? Si jambo la kitoto msanii kufanya vizuri katika nchi ambayo si taifa lake, ni jambo la kupongeza bila shaka. Tujadiliane kwa pamoja katika comment hapo chini, na usisahau kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.